Tunaendelea kuzungumza habari mbalimbali za kimichezo. Mbele yangu hapa nipo na Feti, shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya kurejea kutoka Zanzibar. Feti, uko vizuri?
Niko poa kabisa, niko sawa kabisa na utimamu wangu mzima wa akili.
Uko sawa sawa? Mabingwa wa ngao ya jamii Young Africans wapo kule Namungo, wapo kule Ruangwa kwa ajili ya kucheza dhidi ya Namungo. Unaenda kuwa ni mchezo wa namna gani, namna ambavyo ulivyokitazama kikosi cha Young Africans? Tuanzie hapo.
Tuache tu ubishi na ushabiki, mchezo utakuwa mzuri na mimi nina imani watani watakuwa na mchezo mzuri. Kwa mchezo ambao tumecheza nao pale Zanzibar, wameonyesha kiwango kizuri na wachezaji wao pia waliowasajili ni wazuri, wako serious sana. Kwa mimi naamini mchezo utakuwa mzuri na nina imani watashinda tu.
Una imani Young Africans watashinda?
Yaani nina imani watashinda tu bila kipingamizi, kwa sababu sisi tumecheza nao, sisi si ndio wamba wawili, tunakutanaga wamba wawili. Sisi tumeshindwa sasa. Tumeshindwa tena, wametuzidi sana kipindi cha pili. Tuongelee mpira, wametuzidi sana. Kwa mimi nina imani mechi yao itakuwa nzuri.
Ndio. Young Africans na tetesi kwamba Stephane Aziz Ki amerejea sasa.
Aso tetesi, amesharejea, sio ameshamtambulisha. Na Mwanasha, amesha kwenye peji za Yanga mbona wameshamnanino, wameshamposti.
Ah?
Ina maana wamepishana na Alani Okello.
Ah?
Kwa hiyo tutegemee tu michuano mizuri. Ila kwa kikosi chetu cha Simba, kama bado tutacheza mechi ambayo tumecheza juzi pale Zanzibar, tutapigwa nje ndani. Na Yanga watatupiga nje ndani.
Unadhani bado. Unadhani Young Africans wanawawini wapi Feti?
Swala la usajili na viongozi wao wako serious sana. Viongozi wa Yanga Africa wako kimpira zaidi na mimi naamini wana mapenzi na ile Yanga Africa tofauti na viongozi wetu sisi. Naona viongozi wetu sisi wanatufanyia mambo ya kizamani, yani wanaleta uloko sana kwenye klabu yetu. Wanataka kusajili vitu ambavyo havipo vya karne hiyo ambayo ya zamani, sio ya sasa hivi. Sasa hivi mpira umechangamka wa hapa, unataka viongozi kama wakina injinia, kiongozi ambaye utamwambia bwana weka hela kiasi fulani, kuna mchezaji fulani atatoa, wakachukua mchezaji. Lakini kwenye upande wa Simba wa klabu yetu bwana, mimi naona pale kati ya rais wetu Mo na mwenyekiti wetu Mangungu, na hapa kuna Magoli, hapa kuna sintofahamu nyingi ambazo sisi hatuzifahamu mashabiki, lakini inaonekana kabisa kwamba hapa kuna kosa paka uaminifu, kwa sababu kama ni Mo, kuna namna Simba kuna sehemu kaitoa, kuna sehemu ambayo ilikuwa Simba ni ngumu kaitoa, kaiweka kidogo kwenye sehemu laini laini.
Ndio.
Kwa nini sasa hivi tajiri anakuwa mgumu kutoa hela? Tusiangalie tu sasa hivi tukamzungumzia Mo, tuzungumzie na huku kwengine kwa viongozi wa chini. Hapa hakuna uaminifu. Yaani hakuna uaminifu, na ndio maana saa nyingine Mo anashindwa hata kutoa hela yake kumkabidhi mtu, bwana nenda ukasajili. Lakini sasa wajue kwamba hii klabu ni kubwa, ina watu wengi na mashabiki wengi. Kuna vitu vingi ambavyo haviendi. Wao wanaona ni simple kwao, lakini kuna mashabiki wanaumia zaidi ya kwao wao viongozi.
Ndio.
Sisi tunachotaka, kama mtu anaona hii klabu yuko kimasilahi, ni bora asogee awapishe watu ambao wana mapenzi na klabu. Hivi mapenzi ambao niko nayo mimi na uchungu ambao niko nao mimi, ukienda kuniweka sehemu ambayo yuko pale, yupo Mangungu pale, kwa sababu nina uchungu na nina maumivu na ninaipenda kweli Simba, lazima nitafanya makubwa. Sasa ile klabu yetu si imekaliwa na viongozi ambao kila mtu anavutia kwake, kila mtu anataka ale yeye, haifikirii klabu, anafikiria kwanza tumbo lake yeye na maisha yake yeye. Yaani tuende mbele turudi nyuma. Yaani Simba tunaangushwa sana na viongozi, viongozi wetu wanatuangusha, tukubali tukatae. Na katika klabu yetu hakuna maelewano kati ya Mo na Mangungu na Magoli. Yaani vitu vinaonyesheka dhahiri, kwa sababu kama ile siku ambayo watu walikuwa Mbweni, ni kitendo cha kukutana viongozi wakae chini wa discuss, kuliko Magoli naye akaja from nowhere tu huko akaanza kuandika barua akaitoa kwenye mitandao. Yaani yeye kama ndo alizusha taharuki.
Sasa Feti, msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara tayari umeshaanza, lakini kwa upande wa wanasimba mnaonekana kwamba hamjaanza ile kwa nguvu moja. Unadhani mnaweza mkafikia malengo ama mkafika katika nchi ya ahadi?
Hatuwezi kufika. Nguvu moja inaanzia juu kwanza. Kama viongozi wenyewe hawana nguvu moja, huku mashabiki tutakuwa na nguvu moja. Kama viongozi hawawezi kutusajilia wachezaji wenye viwango, wachezaji wazuri, Simba ina mashabiki ambao wanaweza kufanya chochote kwa ajili ya nembo ya klabu ya Simba. Watuambie sisi mashabiki wenyewe, tujue kila msimu tutasajili wachezaji tunaowataka wenyewe kwa pesa yetu. Kama tuna uwezo wa kununua jezi ya shilingi 50,000, tunao uwezo kila msimu ukifika tutoe laki, tuambiwe hii 50,000 inaingia kwenye jezi, hii 50,000 Inaingia kwenye usajili, tutasajili wachezaji wetu wenyewe ambao tunawataka kuliko haya maumivu. Tumechoka tena, tumechoka. Kikubwa zaidi, umeanza msimu na Ngao ya Jamii, ukifungwa na Yanga ujue msimu wako utakuwa mgumu sana.
Kwa msimu tayari ushaanza kuwa mgumu kwa Simba.
Yaani huo msimu ushaanza kuwa mgumu kwa sababu hatuwezi kucheza na striker kama Dumbia. Hatuwezi kabisa. Yaani Dumbia sio mchezaji wa kuja kuichezea klabu ya Simba. Yaani leo ndo nimekubali ule msemo wa Yanga aliotuambia kwamba Dumbia yule alikuwa Yanga na huyu Dumbia ni sawa sawa tu. Kweli tulibishana tu, hateteleki. Yaani mimi mwenyewe Dumbia nilimtetea sana, lakini sasa nashindwa hata kumuelezea. Yaani ikiwezekana atolewe tu kwa mkopo kabla ile dirisha halijafungwa. Tutacheza tu na hiyo force number 9 ya Mpanzu.
Dumbia hana maajabu hayo.
Yaani hana maajabu kwa sababu kwenye gemu ya juzi kuna vitu amefanya ambavyo hakuna mwana Simba ambaye kafurahishwa navyo. Anapishana na mpira. Yaani kama hapana, mchezaji mzuri huwezi kumpa muda.
So muendelee kumpatia muda Feti.
Mechi ya ngapi? Mechi ya tatu hii. Mchezaji mzuri anaonyesha tu hata asipofunga, lakini performance yake uwanjani utaiona kwamba huyu anajituma. Sio Dumbia. Sio Dumbia kabisa. Yaani leo namkataa dhahiri Dumbia. Ikiwezekana viongozi watutafutie namba 9 yenye maana, watutafutie namba 6 pale kati. Juzi wenyewe tulizidiwa katika sehemu nyingi. Tulizidiwa katikati pale, mpira ulipotea kabisa. Alafu huku kwenye upande wa Libasse pia tulizidiwa. Huyu ya Kwasi anapanda, yani kama anacheza, yani sijui kama alikuwa anafanya vitu gani, alikuwa anatuchezea sana. Kwa hiyo tutafute wachezaji ambao wana quality. Wana quality ya kuichezea klabu ya Simba, mbona ni kubwa.
Feti Faisal Salum anazungumzwa sana. Inasemekana leo hii viongozi wa Simba wanalipambania jiji lake. Pengine miujiza inaweza katokea.
Tena kitu ambacho kilikuwa kinatupa matumaini pia ni Fei Toto. Tulifungwa Ngao ya Jamii Zanzibar, lakini tukawa tunajipa matumaini, tukasema kuna furaha itatokea siku mbili hizi. Tunasema labda kesho, labda kesho kutwa. Lakini naona kama furaha yenyewe sasa imejazi limeshazama. Maana Fei kaenda kujiunga na kikosi chake. Ina maana viongozi wameshindwa makubaliano. Mimi nashindwa kuelewa hapa kuna ugumu gani wa kutoa hela? Mbona wenzetu kwenye swala la hela ni simple kabisa. Ni rahisi kwenye swala la hela. Ndio maana nakasema mimi viongozi wetu hawana umoja, hawaaminiani. Yaani Mo sasa hivi hamuamini Mangungu, Mangungu hamuamini Magoli, Magoli hamuamini Mangungu. Yaani hapaeleweki hapa kati. Kama vipi waondoke, watuachie timu yetu. Waondoke viongozi wakae pembeni, wawapishe watu wengine wakae katika sekta ambazo wako nazo wao. Watuachie sisi timu yetu. Sisi mashabiki ndio tunaumia, sio wao. Kila mtu ana maslahi yake. Kwa sababu kuna vitu vya klabu vingine sisi mashabiki hatuvijui wa Simba, lakini unakuta mashabiki wa Yanga wanavijua. Wewe huoni kama kuna kuhujumu, kuna watu wanaihujumu Simba? Kuna watu wanatuhujumia timu, sisi wenyewe hatujielewi. Sasa hivi tusiseme tu Mo, tukamsema kwamba Mo yeye ndio tatizo, lakini sio Mo tu, ni viongozi wetu wote wanatukosea, hawako serious, hawana mapenzi na hii klabu. Yaani hilo tulijua kwamba hawana mapenzi na hii klabu.
Timu inaelekea kule Bukoba kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Mimi na yote na yote naiombea heri timu yangu, naiombea ifanye vizuri, tupate ushindi, tuanze mwanzo mpya, lakini sasa tunavunjika moyo. Yaani japo kuwa na maombi tunafanya, lakini na moyo tunavunjika kwa timu ambayo kikosi chetu kilivyo.
Kwani Simba haijasajili usajili uliokuwa bora?
Haijasajili usajili bora. Usajili wetu si ni wa Dumbia?
Kuna Kalesto, kuna Jaba, kuna wakina Shirambo hawa,
Sawa. Timu haina namba 6.
kuna kina Bakari Msimu.
Timu haina namba 6 wa maana. Timu haina striker ambaye ni namba 9. Unajua sisi tunacheza na striker mmoja tu pale. Striker ambaye ni Dumbia, na ndio maana hata mechi ya juzi ilitupalia. Afadhali tungeanza na force number 9 ya Mpanzu kidogo. Zile dakika za kwanza 29 tungepata chochote kitu, kwa sababu Simba kwanza ina mchezo, dakika za kwanza inacheza mpira. Lakini dakika ambazo zitaendelea lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo wanapoforce dakika za mwanzo wakipata magoli, Simba timu yote inarudi nyuma kuzuia. Na ndio michezo yao na ndio mfumo wao ambao hawawezi kuvunja huo mfumo wa kusema tunalipeleka booster, hawana. Kwa hiyo viongozi walikuwa wanataka waangalie timu inafeli wapi, tutafute wachezaji wa kiasi gani. Sasa timu yenyewe inataka msaada zaidi, tutafute mastreka ambao wana uwezo wa kuipeleka timu mbele, tutafute namba 6 ambao inaweza kupanda na kushuka kwa kasi. Leo mnaenda kutusajilia Dumbia ambaye ni striker, yeye na kwenye boksi ni yeye na mtu ambaye amemzidi urefu, lakini kile kichwa cha yeye anakikosa, anapata yule mtu ambaye ni mfupi.
Kuna Mwangosi Feti.
Sawa, Mwangosi yupo, lakini bado hatuna mastreka wa maana.
Hatuna mastreka wa maana. Yaani anatakiwa striker mmoja ambaye ni mkombozi wa timu. Huwezi kumtegemea Mpanzu. Mpanzu ni force number 9, ile ni ya kuforce, sio namba 9 yenyewe. Watutafutie mastreka wa maana, tutafutie namba 6. Watuwekee, watusajilie, dirisha halijafungwa, tunataka usajili sisi. Maana sisi mashabiki tutashindwa hata kuisupport timu.
Michuano ya kimataifa ndio inakuja Feti mwezi wa 9.
Michuano ya kimataifa ndio inakuja. Kama hapa tu tuna struggle hivi, hatueleweki tunafanya nini kwenye kimataifa huko, yani ni sawa, ni yani sijui nizungumzie, yani tunashindwa hata kuongea. Naishindwa hata kuiongea. Unajua unakosa hata mwanga wa kuimulika timu yako kwamba iko wapi. Unashindwa kutamba. Unashindwa kutamba kabisa.
Simba haifanyi mtembee kifua mbele.
Simba haifanyi tutembee kifua mbele. Sisi tumetoka Zanzibar pale mpira kipenga cha mwisho cha Arajiga kama tumeloa. Mimi nilitamani jezi niivue niitie hata wapi, lakini nimeshindwa.
Shukrani sana Feti.
Haya, asante.
Asante sana.